Wasanii oye! Kwa majina naitwa Edward George Swima au Mtemi Swima kwa wale wanaofuatilia redio zetu za Mpanda mjini. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii na Michezo mkoa wa Katavi, kama ambavyo viongozi wa manispaa kupitia mazingira na afya walivyotoa maelekezo na utambulisho, lakini pia viongozi wa kata hii ya Ilembo, mtendaji wa kata, lakini pia viongozi wa serikali yetu hii ya mtaa pamoja na wajumbe wake, ndugu wananchi wote kwa ujumla, nadhani wote tumeona na tumeshirikiana pamoja. Sijaja peke yangu, kama ambavyo ndugu wananchi mmezoea kutuona sisi Umoja wa Wasanii kwenye majukwaa makubwa ya Mwenge, wiki ya Mwanakatavi, labda tunasikika redioni kwenye matamasha makubwa. Tumeamua kuungana na serikali kwa maana ya manispaa ili kuingia katika jamii, badala ya kupeleka ujumbe kuimba kwenye nyimbo kama tunavyofanya, kupeleka ujumbe kwenye filamu na maigizo na zile stand up comedian za jukwani. Sisi kama wasanii sasa tumeamua kuingia mtaani ili tuweze kuwaelimisha wananchi na kuwapa hamasa ya usafi kwa vitendo. Sasa sijaja peke yangu, na ningependa niwatambulishe pia wasanii wengine ili ndugu wananchi na wakazi wa maeneo ya Ilembo na maeneo ya stendi muweze kuona kwamba pamoja na kwamba wasanii ni watu ambao wanapenda sana vitu vya starehe, lakini wao pia ni watu ambao wanahamasisha jamii kwa maana ya kutoa elimu. Nimeambatana na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii. Huyu ni msanii mkubwa sana Katavi, Sido Ticha Mujango, mzee wa uyoga. Naomba usogee hapa ili watu wakuone, na kama ikiwezekana wasalimie kwa sekunde.
Asanteni. Ilembo safi. Nikisema tufanye usafi mnasema ng'arisha Katavi. Tufanye usafi. Tufanye usafi. Safi sana. Nashukuru. Mimi naitwa Side Teacher Mujango, msanii wa Katavi, au sio? Mzee wa usafi, au sio ndugu zangu? Nimefurahi sana kwa swala la usafi kwanza kama tumejitokeza hapa kata ya Ilembo. Na hii sio Ilembo tu, usafi ni kwa kata zote, naona? Kuanzia nyumbani tunapoishi, tunapotoka, kwenye mashule, kwenye mataasisi. Kwa usafi ndio kila kitu. Bila usafi mlipuko wa magonjwa unatokea kama ilivyo kiongozi wangu hapa. Kwa hiyo wanajamii wote, wana Katavi wote, wana Ilembo wote, tufanye usafi tukianza na mimi mwenyewe, au sio? Unaona? Ukiugua magonjwa ya mlipuko huwezi kuwa na raha yoyote ile. Kwa hiyo ukifanya usafi unakuwa na afya nzuri, mazingira yatakuwa safi na upepo utakuwa kidogo, oksijeni inakuwa nzuri. Kwa hiyo ninawahimiza wana Katavi, wana Ilembo, tufanye usafi. Ndugu zangu wa stendi, tufanye usafi, boda boda, bajaji, mama ntilie, wote tufanye usafi. Ng'arisha Katavi, fanya usafi, fanya usafi. Asanteni.
Tupige makofi huyo Sido Ticha Mujango, mzee wa kushesha, mbende halisi kutoka wilaya ya Mpanda. Lakini nimeambatana na mwenyekiti wa chama cha maigizo, na chama cha maigizo kina include watu wa filamu, watu wa stand up comedian. Huyu ndio ana kundi kubwa zaidi. Naomba anyooshe mkono kwa sababu anaendelea na shughuli hapa. Huyo anaitwa Adati na ni director. Nimeambatana pia na msanii wa maigizo, lakini pia ni mhasibu kutoka chama cha maigizo, anaitwa Lichi Masauti. Anaweza akawapungia mkono. Huyu hapa. Huyu anaitwa Lichi Masauti. Nimeambatana na mwenyekiti wa kikundi cha sanaa cha maigizo kinaitwa Nyota Media ambacho kiko hapa hapa kata ya Ilembo, na yeye awapungie mkono. Hiki ni kikundi chenu kiko ndani ya kata hii, mtendaji. Hao ni vijana wako, unaweza ukawatumia katika maeneo mbalimbali na kazi mbalimbali katika kata yako. Wapo wasanii wengi, lakini wengine kwa sababu ya majukumu mbalimbali hawajaweza kukaa na sisi hadi muda huu. Rai yetu kama wasanii, shughuli hizi za usafi, ndugu wananchi, ni majukumu ya kila mmoja. Baada ya hamasa inayotolewa na manispaa, tunaomba iendelee kwenu, kwa maana ya ngazi ya kata, mitaa na nyinyi wenyewe wananchi. Sisi tumefanya kwa sehemu yetu, sehemu inayobaki itakuwa ni kwenu ninyi. Sisi tunasema kama unavaa vizuri, unapendeza, basi hakikisha na mazingira yako yanakuwa mazuri. Itakuwa ni aibu unatupia macheni, unatupia na hata wengine wanapiga na maeleni, nywele zimekaa vizuri, alafu unapotembea matakataka yanazurura ovyo. Hiyo sio sawa.
Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wana Ilembo. Next time tutaonana, tutakuja kama wasanii kikazi, na pengine tutaweka jukwaa moja hapa ili tukeshe tukipiga miziki live na mambo mengine kama wasanii. Asanteni sana.